Mpendwa mtazamaji, niko mbele ya banda hili la televisheni ya taifa TBC. Hawa TBC wametoa ofa kwa wajasiriamali wadogo wadogo kuchangia kipindi maalum cha wajasiriamali. Wanachotakiwa wajasiriamali wadogo wadogo ni kwenda pale TBC na kulipia hela yoyote walionayo. Mwenye 10,000 alipe, mwenye 20 alipe, mwenye 30 alipe, mwenye 50 alipe na mwenye laki alipe, ili wajasiriamali wadogo wadogo kama hao ambao unakwenda kuwatembelea waweze kutokea kwenye kipindi. Ila pia wale taasisi kubwa kubwa zenye uwezo mnaruhusiwa kuwadhamini wa wajasiriamali wadogo wadogo na wao wakatokea kwenye TV. Watanzania tupendane, tusaidiane. Zile taasisi ambazo Mungu amewajalia mna uwezo, wasaidieni wenzenu hapo ambao hawana uwezo, lakini wametengeneza vitu vizuri sana. Hawana uwezo wa kulipia airtime, hawana uwezo wa kulipia production, lakini ziko taasisi kubwa zina uwezo, mnaweza mkawadhamini. Udhamini jamani ni kuanzia 50,000 au laki. Ukitoa 50,000 umedhamini mjasiriamali mmoja mdogo, ukitoa laki umedhamini wajasiriamali wawili. Kwa kuanzia kipindi hiki cha leo, sisi kampuni ya PPR tumedhamini wajasiriamali 10 ambao hatuwalipishi hata senti 5, wanatokea kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo hawa 10 unaowaona leo wote wanatoka bure, hawalipi hata senti 5. Sisi PPR tumewadhamini. Karibuni katika kipindi hiki maalum cha wajasiriamali hapa TBC.
Na moja kwa moja tunaendelea na kipindi cha Saba Saba na PPR. Mimi naitwa Jane Shazi. Tuko katika banda la chama cha wanawake wafanya biashara Tanzania TWCC. Tuyafahamu mengi kuhusiana na banda hili na moja kwa moja tunaye mama hapa atakwenda kujitambulisha jina lake na atatuambia nini hasa ambacho ametuletea kwa mwaka huu katika Saba Saba ya mwaka huu. Karibu sana mama, ujitambulishe jina lako.
Asante, mimi naitwa Messi Sila, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara Tanzania wanawake TWCC. Mwaka huu tumekuja tena kwenye maonyesho haya na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mwitikio wa wanawake wafanyabiashara ni mkubwa mno. Wametoka mikoa yote na Zanzibar, wametoka kwenye sekta zote mbalimbali, na kwa hiyo kwa kweli wamekuja kuonyesha bidhaa zenye ubora wa hali ya juu ambao unaweza sasa hivi kushindanishwa hata na bidhaa au biashara ambazo zinafanywa Tanzania nzima, lakini pia Afrika na nje. Ukiona wanawake wamefanya branding vizuri, kila bidhaa inavutia. Sasa mimi ni mwenyekiti wa bodi, kwa hiyo sisi kama bodi tunaona sasa hivi soko la Afrika, soko huru la biashara Afrika sasa hivi liko wazi, serikali yetu imesharidhia. Kwa hiyo sasa hivi tunawatayarisha wamama hawa waweze kwenda sasa kwenye soko hilo la Afrika, kwa sababu tunakwenda hapa hapa kwenye soko la East Africa ambao tayari tuna nchi 7, lakini sasa tunaenda Afrika. Kwa hiyo tunawafahamisha wajiweke tayari, hamna kule kwenda mmoja mmoja ili ushindwe kutimiza oda. Tunachotaka wawe pamoja, wale wanaofanya bidhaa zinazofanana wapate standard ya TBS, alafu wafanye mambo makubwa. Ukipewa oda ya tani 5 au ngapi za labda asali kwa mfano, ziweze kupatikana. Ukiona hapa asali nyingi, lakini kila mtu kakaa peke yake, tunawaambia hapana, lazima tushirikiane, tufanye kwa pamoja. Lakini vile vile sasa hivi serikali imeshatutambua 30% ya manunuzi ya serikali bajeti yake ni kwenye makundi maalum ambapo wanawake tunapewa nafasi kubwa. Kwa hiyo hiyo nalo tumeenda bungeni, tumeshawahamasisha wabunge ili wanawake kutokea huko kwenye halmashauri waweze kupata hizi sabuni. Kuna watu wanatengeneza sabuni. Sabuni zinatumika kwenye kusafisha kwenye mahospitali, mashule. Sasa hivyo ndio tunavyovitaka kwa wanawake wetu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwa jinsi tunavyoenda, wanawake wananyanyuka. Kwa hiyo tunaenda na azma ya mama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wanawake lazima tujizatiti, tujiamini, tuthubutu, tuyatende. Na sisi tunaamini tutafanya hivyo.
Na kwa wanawake ambao hawajishughulishi na chochote chile unawaambia nini?
Mimi nafikiri hao sasa wanapoteza kabisa muda huko waliko. Kwa sababu popote ulipo unaweza ukafanya biashara hata pale pale nyumbani. Kuna wamama hapa wanafuma, wako nyumbani wanafuma. Sasa wewe ni nani? Jiunge ili uweze kupata fursa. Fursa ziko nyingi, popote ulipo fursa ipo. Ni wewe mwenyewe tu kujitafakari, uone nini mimi nifanye, nishughulike kwenye nini. Hata kupika, watu siku hizi wanapika, wote hao tunawashirikisha.
Mpenzi mtazamaji, bado tupo katika banda la TWCC na moja kwa moja anazungumza na afisa hapa, atajitambulisha aweze kutuambia hasa kuhusiana na banda hili na nini ambacho wamekileta kwa mwaka huu katika maonyesho ya Saba Saba. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC. Tuko katika maonyesho ya kimataifa ya Saba Saba na leo ni siku ya sita kama sikosei tangu maonyesho haya yameanza. Ni siku ya saba tangu maonyesho haya yameanza na tunaendelea vizuri. Kwa kweli maonyesho yameandaliwa vizuri kama ambavyo unaona, pia banda letu liko vizuri, linapendeza. Mwaka huu tuna vitu vingi vizuri ndani ya banda la TWCC, tuna waonyeshaji wengi kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia wamekuja na bidhaa nzuri nzuri sana zenye viwango vya hali ya juu, lakini pia wana bidhaa nyingi ambazo zinauzwa nje ya nchi na ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Kama unavyoona tuna bidhaa za viungo vya chai, viungo aina mbalimbali, lakini tuna nguo ambazo zinaonekana huku. Kwa wale ambao ni wapenzi wa nguo ambazo zimeshonwa Kiafrika zaidi zinapatikana hapa. Ukihitaji viatu pia vipo viatu vya ngozi, lakini pia tunavyo vitu vya vikapu, kazi za mikono. Tunazo pia huduma mbalimbali zingine ambazo zinatolewa hapa. Tuna bidhaa za vyakula aina zote, waini, asali, ungalishe na kila kitu kiko kinapatikana ndani ya banda hili la wanawake. Lakini pia ndani ya banda hili kuna huduma ya kliniki ya macho kwa wale ambao wana matatizo ya macho, unapata huduma ndani ya banda hili. Unaweza ukapimwa hapa ukapata pia miwani yako, lakini pia unaweza ukachekiwa afya yako ya macho, na kama tatizo lako ni kubwa zaidi wakakurifaa katika hospitali zingine kubwa. Kwa hiyo huduma zote zinapatikana hapa. Tuna bidhaa pia za tibalishe, mlonge unapatikana humu. Tuna bidhaa za vipodozi za kutosha kabisa humu ndani. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania kuja kutembelea banda letu la TWCC, waje wajionee bidhaa nzuri. Banda hili liko karibu na banda la maliasili na utalii. Wanapokuja, tunajua watembeleaji wengi wanapenda kutembelea banda la maliasili na utalii. Wanapokwenda kwenye banda la maliasili na utalii, kabla hawajafika, banda hili liko kushoto.
Asante sana Mwajuma, nakushukuru sana. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea katika banda hili, kwa kweli naweza kusema kwamba kuna vitu vingi sana vizuri, yaani vingi sana vizuri kama vile ambavyo wameweza kuvielezea mkurugenzi hapa. Kama ukihitaji nguo ambazo zimeshonwa Kitanzania, Kiafrika kabisa unaweza kuzipata, viungo, kuna vitu vingi sana vizuri. Hivyo basi ni vizuri ukatembelea katika banda hili uweze kujionea vitu vingi vizuri, lakini pia ukajipatia kwa ajili ya zawadi nyumbani, itakuwa inapendeza zaidi. Asante na kushukuru sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, bado tupo katika banda la TWCC na moja kwa moja nipo katika banda ambalo ama kwa hakika lina nguo nzuri tena za Kiafrika kabisa. Wamama, wadada, wakaka, wababa wanaweza kujipatia vitu vizuri sana katika banda hili. Tunaye mama hapa ataweza au dada anaweza kutuambia kwamba anaitwa nani, lakini pia atatuambia kwa mwaka huu ameleta vitu gani vingi vizuri katika maonyesho ya Saba Saba mwaka huu. Karibu.
Kwa majina naitwa Tabitha au kwa jina la biashara naitwa Tabitha African Culture. Mimi na dili na vitu vya culture vya kutengeneza kama hapo hivyo necklace hizo hapo na hizi hapa za mbele, hereni, kuna bracelet kama hizi hapa, na material yangu yako ya aina nyingi. Kuna plastiki, kuna glass material, crystals, gemstones, na madini nyingine nazo pia zote. Za madini ziko kama hizi hapa, unapata yote. Kwa hiyo kila mtu namfikia kuanzia wa chini mpaka wa juu. Kwa hiyo tuna design wenyewe, karibuni sana. Karibu.
Asante, nakushukuru sana. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea katika kipindi cha Saba Saba na PPR na bado tuko katika banda la TWCC. Tunaye kaka hapa, atatuambia jina lake, anaitwa nani, na katika bidhaa hizi alizozileta basi atatuweza kutuambia ni nini hasa ambacho ameleta kwa mwaka huu katika maonyesho ya Saba Saba. Karibu.
Asante, ninaitwa Dominic Nyimbi. Tunatokea Mbeya, tumekuja na bidhaa ambazo ni za lishe, tiba na kinga pia. Banda hili la TWCC ni banda la wote, ni banda la wanawake, lakini pia wanakaribisha hata wanaume, na ndio maana sisi tuko hapa. Tumefurahi kuwa hapa, na kwa namna nyingine pia tumekuja na bidhaa za chakula. Tuna bidhaa za chai, tuna bidhaa za viungo, tuna bidhaa za tiba. Tunawakaribisha sana, tuna chai kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya kina baba, kwa ajili ya watoto, zenye faida tofauti tofauti. Na pia tuna mkaa kwa ajili ya kutoa sumu. Kimsingi tunawakaribisha, maonyesho yameshaanza, yanaendelea hapo katikati. Mungu awabariki, mkaribie sana, karibuni.
Na mwitikio ukoje labda?
Mwitikio ni mzuri, tunaona watu wanakuja sasa siku za weekend, siku za katikati ya wiki wanakuja baadhi, sio kama weekend, lakini yanapoendelea yanazidi kuchanganya. Kwa kimsingi mwitikio ni mzuri wa watu, wa mwitikio wengi, alafu pia watu wengi wa kigeni pia wapo. Kwa kimsingi maonyesho yamechangamka sana sana.
Asante, nakushukuru.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, naamini kwamba umeweza kujionea vitu vingi vizuri ambavyo vipo katika banda hili la TWCC, na moja kwa moja na kupeleka kwake Pascal Mayalla aweze kuendelea na mabanda mengine.
Tunaendelea na kipindi chetu cha Saba Saba na PPR, na sasa hivi nimekatisha kidogo matangazo kutoka uwanja wa Saba Saba pale Kilwa Road, nimewaleta kidogo katika ofisi ya PPR. Hapa niliko niko nje ya ofisi ya PPR. Maofisi mengi yamepanga katika majengo tofauti tofauti. Yaani ofisi inakuwa imepangishwa kwenye jengo. Ofisi ya PPR haijapangishwa kwenye jengo. Ofisi ya PPR ina jengo lake lenyewe, yani jengo letu wenyewe ya PPR. Sasa katika hili jengo letu la PPR sio mbaya na mimi nikafanya biashara kidogo na jengo langu. Kwa mfano tukianzia wale ambao mnataka kujenga majengo yenu ya ofisi. Hapa chini kwenye floor sio lazima kuweka tiles za Mchina. Hii unaoiona nyeusi ni granite. Hii ni granite na hii unaoiona nyeupe ni marble. Kwa hiyo ofisi ya PPR imetengenezwa kwa granite na marble. Alafu kwa upande wa rangi hapa katika ukuta unaweza kuona kama rangi. Hizi ni chenga chenga za mawe. Zimekorogwa zikawekwa na gundi maalum ikagandishwa. Tukija kuingia ndani sasa ya ofisi ya PPR, kabla tujaingia ndani, hii floor unaoiona chini, floor yote ni ya marble. Hii marble ni marble ya Iringa. Wale ambao mtataka marble ya namna hii nipigieni simu, niwape namba, muagize marble ya Iringa, muweke kwenye nyumba zenu. Tunaingia ndani ya ofisi ya PPR sasa. Hapa ndani ya ofisi ya PPR, hapa chini unapopaona pia ni marble, ile ile marble ya Iringa. Marble fulani nzuri tu baada ya tiles. Watu wanaopenda kuweka tiles waweke, lakini kama unapenda marble ma granite, unaweka marble na granite. Ndani ya ofisi ya PPR sasa, huyu ni mmoja wa maofisa wetu wa PPR, na hata upande wa makochi unaweza ukaona haya makochi ya PPR ni makochi ya leather, pure leather. Wale wa Tanzania ambao wanapenda pure leather, tuwasiliane ili niwaonyeshe mahali pa kupata makochi ya pure leather. Hii coffee table unaoiona ni coffee table ya pure marble. Watu wanaopenda coffee table za marble pia tuwasiliane kupitia namba yangu, nitawaelekeza mnapata wapi. Sasa huyu hapa mbele ni ofisa mmoja wa PPR, mmoja wa maofisa wetu ambao mmekuwa mkiona kule Saba Saba, atanitajia jina lake.
Naitwa Jane Shazi.
Jane Charles, hebu tueleze kidogo. Jamani, huyu Jane Charles licha ya kwamba ni ofisa wa PPR, yeye pia ni mjasiriamali, ana bidhaa zake. Hebu Jane tueleze sasa, we bidhaa zako ni nini?
Mimi natengeneza peanut butter, natengeneza mwenyewe, naiandaa mwenyewe, naenda sokoni nanunua karanga, nazichambua vizuri, naenda mashineni. Huwa napenda kwenda kwenye mashine ambayo inakaanga pale pale. Kwa hiyo nikishazichambua karanga zangu vizuri, zinakaangwa hapo vizuri na kisha zinaiva vizuri kwa ajili niweze kupata peanut ambayo ni nzuri na yenye ladha nzuri kwa ajili ya mteja wangu.
Twa Cliff Peanut Butter. Mimi kiukweli, sisi watu wa kanda ya Ziwa tunapenda sana bidhaa za karanga. Kwanza kuweka kwenye mboga za karanga, kuweka kwenye viazi vya karanga, tunaweka kwenye nsansa, tunaweka kwenye maharage, inapakwa mpaka kwenye mkate. Na kiukweli mimi na familia yangu tunatumia Cliff Peanut Butter, na mke wangu anasema ni nzuri, laini sana. Je, ni unawezaje kuifanya peanut butter yako iwe nzuri na laini namna?
Ni maandalizi tu, ukiandaa vizuri na inatoka peanut butter nzuri laini, lakini pia ni tamu. Inamvutia hata mlaji. Hii ni laini kuanzia juu mpaka chini, sio kama zile zingine utakuta juu inakuwa ni laini, lakini kadri unavyozidi kuitumia inakuwa ngumu. Hii ni laini mwanzo, yaani kuanzia juu mpaka chini mpaka inaisha ni laini.
Unaweza ukaifungua nitakalolitoa. Wale wengine wauzaji wa peanut butter, jamani, msinikasirikie kwamba ninataka kuwaharibia. Sasa kipimo binue hivi, kipimo cha kujua peanut butter nzuri, ukiona usije ukamwaga, ukiona haina maji ndani, haina mafuta ndani, yani ni laini mwanzo mwisho. Peanut butter nyingine ukifungua unaona kama mafuta mafuta juu hapa au laini sana, kumbe kule chini inakuwa ngumu. Yani ule ugumu, mapande makubwa makubwa yanakuwa yamezama chini. Anachofanya huyu Jane Charles, Anasaga vizuri. Kwanza anachagua karanga nzuri. Jamani, karanga sio karanga tu. Ziko karanga na karanga. Karanga nyingine zinafaa kwa peanut butter, nyingine zinafaa kwa kutafuna. Kama alivyo machungwa ya juice, watu hawajui. Sio machungwa yote yanafaa kwa kutengenezea juice. Yako machungwa ya juice yanatoa juice nzuri, na yako machungwa mengine ni mazuri matamu kwa kula. Hivyo hivyo karanga. Ziko karanga nzuri za kutengeneza peanut butter nzuri, na ziko karanga nzuri za kukaangwa na kutafunwa. Jeni, unapatikana wapi na peanut butter yako hii watu wakitaka kukutafuta?
Mimi napatikana makao makuu Dodoma, lakini kwa sasa nimekuja hapa kwa ajili ya Saba Saba na ninazo baadhi ambazo wanaweza wakazipata kwa wakazi wa Dar es Salaam. Wanaweza wakanipata kupitia namba yangu ya simu ni 0754 014 667. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anahitaji Cliff Peanut Butter nzuri, laini, tamu, anaweza kunipata kwa kutumia namba hizo za simu.
Aya, mimi jamani natoa wito tu. Mimi mwenyewe mnavoniona naenda 60. Ukifika miaka 60 bwana ndio umri wa kustaafu. Hata kama unajisikia kama una nguvu nguvu. Sasa jamani, mimi ndo naenda miaka 60, ndio umri wa kustaafu umefika, najiandaa kuachana na microphone kuingia kwenye tasnia ya sheria. Nageuka wakili Pasco. Kinachonifanya naonekana vizuri hivi, bado nina nguvu zangu, ni vitu natural kama hivi. Yaani unakula vitu natural, sio unakula vitu vile vya kuokota okota, vya kutengenezwa tengenezwa. Sasa jamani, wale wengine ambao mnapenda kupata peanut butter nzuri kama aliyesema Jane kwenye familia zenu, piga namba hiyo unayoiona ya Jane, mtafute Jane yuko Dar es Salaam mpaka Saba Saba itakapoisha, alafu kama tunakuelekeza uje wapi kuipata hiyo peanut butter. Na sio lazima nasema kabisa jamani, peanut butter ni ya Jane, sio peanut butter ya PPR, ila Jane ni mfanyakazi wa PPR. Kwa hiyo sitaki muanze kusema tunataka kwenda PPR kununua peanut butter. PPR hatuuzi peanut butter. Ila mfanyakazi wetu wa PPR ana peanut butter, mpigie namba yake umwambie akuletee wapi. Tunaendelea na kipindi cha Saba Saba na PPR, na leo pia nitawapisha kidogo baadhi ya mitaani kwangu, maeneo mawili matatu mkaweze kuona mkija mitaa karibu na PPR mtapata nini na nini. Ukishakata kona unakuja mpaka usawa wa hospitali kubwa hiyo ya Masana, ni Masana Hospital and College. Sasa hapa mpenzi mtazamaji, ukisikia Mama Samia anafungua nchi, hivi ndio Mama Samia anavyofungua nchi. Huku mpaka mtaani maduka makubwa mazuri mazuri yamejaa, unaweza ukaona. Hapa ni maeneo ya Mbezi karibu na Masana hospitali. Ukija hapo unakuta vifaa vya security zamani vinauzwa mjini tu. Kuna kama unavyoona hapo, kuna security shop, kuna CCTV camera, kuna gate motors, kuna electric fence, kuna technical support, na hapo kuna bango jipya la Mango Lodge inafunguliwa hivi karibuni. Kuna ofisa hapa atanitambulisha jina na kusema imekuwaje kuna maduka mengi mengi maeneo ya Mbezi kwenye makazi ya watu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Godfrey Edward Chua, ndio engineer wa Secure Shop, ambapo sisi tunadili na masuala ya secure system kwenye ulinzi wa majumbani, viwandani, kwenye mabenki, na tuna huduma mbalimbali kama unavyoona hapa kuna maduka ya watoa huduma mbalimbali. Hizi huduma zimekuja karibu na watu ili kuokolea watu muda. Hakuna sababu ya mtu kwenda Kariakoo si wapi, kwa ajili ya pia inaokoa foleni, inaondoa foleni, na pia lengo kubwa ni kufuata mahitaji ya watu. Na sisi ni zaidi ya kufanya biashara, sisi tunatoa huduma ya security, kwa maana kwamba tunakupa full package kuanzia survey, zile specific za kamera, kwa sababu sio kila kamera inakaa kila mahali. Kunahitajika mahesabu, ni aina gani ya kamera, kamera size gani. Kwa hiyo tunatoa huduma, hatufanyi biashara, kwa sababu kuna watu wengine wanauza kamera, anauza kama anauza tu bidhaa. Angalie specifications za eneo, angalie specifications za kamera zenyewe.
Mpenzi mtazamaji, wakazi wa Mbezi Beach, Masana, kuanzia Mbezi Beach, Tangibovu, Masana mpaka kule Afrikana, hakuna tena kuibiwa nyumbani, wala hakuna sababu ya kuweka mtu wa kufungua geti nyumbani. Geti linabonyezwa tu remote, geti linafunguka lenyewe.
Hawa jamaa wataalamu wako hapa, na wale wateja 10 wa mwanzo watakaokuja kupata huduma hapa watapewa huduma kwa nusu bei kwa punguzo linaloitwa punguzo la Pascal Mayalla. Kwa hiyo watu 10 jamani wa mwanzo mnakwenda, mpigie simu chua namba hiyo unaoiona hapo. Maduka yako mengi. Kuna hili G3 Drinks and Spirits. Wapenzi watazamaji, huku maeneo ya wanaokaa watu kuna maduka makubwa ya pombe za jumla. Hii G3 mnaweza mkaona pombe mbali mbali. Mhusika atanitambulisha jina lake na kutuambia watu wakija watapata nini hapa kwa kifupi sana.
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Kasanda, mmiliki wa G3 Drinks and Spirit. Karibuni kwenye duka letu mjipatie vinywaji mbalimbali, vinywaji vikali, vinywaji vilaini, vyote tunatoa. Tunahudumia shughuli mbalimbali za harusi, mahoteli na baa, hata nyumbani tunahudumia na misiba mbalimbali. Karibuni sana.
Zamani ilikuwa maduka kama hayo unayakuta mjini tu, maduka ya jumla. Sasa hivi mpaka huku mitaani hapo. Na hapa jamani, pia kuanzia kesho wale wateja 10 wa mwanzo mkija, kila kitu unauziwa kwa nusu bei kwa punguzo linaloitwa punguzo la Pascal Mayalla. Kwa hiyo unasema tu ukija unamwambia huyu dada, niliona duka lenu na ndio kimenifanya nije, nimekuja kufuata lile punguzo la Pascal Mayalla. Watu 10 wa mwanzo kuanzia kesho, karibuni. Niko duka lingine, hili duka linaitwa kwa Kendi, na Kendi mwenyewe ni huyu binti mnaomuona anaitwa Kendi. Kendi, hebu tueleze kidogo duka lako linauza nini haswa na watu waje, kwa nini waje dukani kwako?
Naitwa Kendi, namba yangu ya simu ni 0712 50 42 14. Duka langu liko Masana, barabara ya Goba. Tunauza vitu mbalimbali vya nyumbani kama mchele, mafuta, sukari, unga na kadhalika. Karibuni sana.
Uzuri wa duka la Kendi, vitu vinauzwa bei poa sana. Yaani vile vitu ambavyo maduka mengine wanauza bei ghali, huyu Kendi anauza bei poa kabisa, karibu na bure. Lakini kingine ambacho tusikiseme sana kwa wote, haya maduka ya maeneo ya nyumbani nyumbani, hata ikitokea siku huko tu peche ya lolo, ukija unasikilizwa na utakapokuwa vizuri unarekebisha. Wateja 10 wa mwanzo watakaokuja kwa Kendi, kila kitu tutauziwa kwa bei nusu, punguzo la Pascal Mayalla. Kuanzia kesho, karibuni. Pia mitaa hii ya Mbezi Masana, katika hii barabara ya Goba, kuna duka la vitu vya watoto. Kaka atajitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Ibrahim Mdota. Mimi kwangu hapa najishughulisha na vitu vya watoto kama mnaweza kuona. Kuna michezo, kuna vifaa pia vya kujifunzia, kuna poti nzuri kabisa za kisasa pale. Na pia tunajishughulisha na vitu mbalimbali na vitu vya urembo pia. Unaweza kuona kama matunda hayo ya mfano na urembo pia. Kwa hiyo tunajishughulisha na vitu mbalimbali, na watu mkija hapa mtaona na mtakaribia na mtaona vitu vizuri.
Miongoni mwa maduka makubwa kabisa mtaa hii ni duka la Nelu Stationery and Office Suppliers. Hapa katika Nelu, kwanza unakuta huduma zote za benki zote. Huyu ni wakala wa benki zote unazoziona, CRDB, NBC, NMB, Akiba, Equity, Maendeleo Bank, Ecobank. Alafu pia na huduma za passport picha. Alafu sasa ndo tumeingia ndani. Hebu malizana na mteja huyo alafu utoke hapa nje. Wakati anamalizana na mteja, naanzia huku ndani. Huku ndani kuna idara ina sekretario na kuna jamaa mtaalamu wa kompyuta. Huyu jamaa tuanze kwanza ajitambulishe, alafu atuambie mnatoa huduma gani.
Mimi kwa jina naitwa Yusuf Kasim. Niko hapa Nelu Stationery. Tunajihusisha sana na huduma za stationery ambazo ni binding, printing, tuna print sticker, pia tuna print passport size. Pia kwa wale ambao wenye sherehe ambao wanahitaji kadi, tuna print kadi za send off, kitchen party, harusi kwa bei nafuu sana.
Ni wale wateja 10 wa mwanzo watakaokuja kuprint kuanzia kesho. Mnasema tu tuliona tangazo kwa Pascal Mayalla kwenye TV, mnapewa printing bure. 10 wa mwanzo. Niko sehemu nyingine na sekretario na vitu vya watoto watoto, vitabu vya shule na mambo ya sekretario na mambo mengi mengi kama unavyoona. Kuna dada hapa atanitambulisha jina.
Mimi kwa majina naitwa Francisca Anakreti. Tupo hapa Nelu Stationery. Stationery yetu ni nzuri, tunatoa huduma za vitu mbalimbali ikiwemo vifaa vya birthday, ikiwemo kama mnavyoona maputo, hii ni stendi ya maputo. Kuna maboksi yale ya kwa ajili ya zawadi, kuna vitu mbalimbali, magari ya watoto na kila huduma unayohitaji utaipata hapa Nelu Stationery. Karibuni sana.
Haya, huduma zote za Nelu mtakazozitaka mtapewa kwa bei ya nusu. Ukisema tu Pascal Mayalla ametuambia tutapewa nusu, namba tutawapa. Jamani, katika maduka yote huku mwisho wa mambo ni hapa kwenye hiki duka cha M-Pesa. Kuna dada atanitambulisha jina lake.
Kwa jina naitwa Mariam Komba, nipo hapa Nelu Stationery kwa huduma za wakala wa benki na wakala wa mitandao ya simu. Huduma zote za kipesa zinapatikana hapa. Ukinunua bidhaa, kama pesa yako ipo kwenye simu, unatoa pesa hapa. Pia ukihitaji pesa kwa matumizi yako binafsi, pia pesa zinapatikana hapa. Karibuni sana.
Wapenzi watazamaji, hamna kitu kizuri kama binadamu kuwa na shukrani. Huyu anavyoonekana huyu sio mmiliki wa hili duka, lakini mmiliki ni mtu mwingine, yeye anaweza kuwa ni muuzaji, lakini ndugu mmiliki wa hili duka la Nelu, kiukweli duka lako linatusaidia sana, na huyu dada Mariam anatusaidia mno, yani kiasi kwamba tunajisikia kama tuko nyumbani, na mtabarikiwa sana kwa hayo mnayoyafanya. Jamani, wale ambao mtakuja kwenye kutoa pesa kwenye duka la Nelu baada ya kuliona tangazo hili, ukitoa pesa unaongezewa kidogo kwa nyongeza ya Pascal Mayalla, lakini kwa wale wateja 10 wa mwanzo. Kwa hiyo ukija sasa, kama unataka kutoa hela kwenye M-Pesa, ukitoa unaongezewa kidogo, ukiweka unajaziliziwa kidogo, ongeza ya Pascal Mayalla, jazilizo la Pascal Mayalla. Wateja 10 wa mwanzo kuanzia kesho. Piga namba hiyo hapo, njoo dukani Goba Road, njia ya Goba mbele ya hospitali ya Masana. Hapa niko Beba Shop NSPA, inaitwa Gentle Shavers. Hizi Beba Shop na SPA, SPA ni mambo yale ya massage. Jamani, mimi lazima niwe muwazi, mimi mwenzenu Pascal Mayalla huwa napata huduma za massage kwenye baadhi ya saloon, lakini massage zile za ukweli. Kwa sababu kuna siku hizi biashara ya massage, yani kuna sehemu nyingine kimewekwa kibao cha massage, ukifika huko ndani unakuta wala sio massage, ni mambo mengine yanahusiana na massage. Hapa ni massage kweli, unaweza ukaona Beba Shop, Gentle Shavers wana huduma nzuri sana ndani. Jamani, hapa ndani ya Gentle Shavers unaweza ukapaona kuna mhusika atanitambulisha jina, afu tuambie mnatoa huduma gani.
Naitwa Darius Darwin. Hapa tunatoa huduma ya shaving, tunafanya facial, tunafanya back massage, tunafanya pedicure, tunafanya na manicure na huduma zingine ambazo zinahusisha na upendezaji wa mwili na sura.
Wapenzi watazamaji, hii mimi ndio saluni yangu. Sasa njooni hapa ndani niwaonyeshe kitu. Njooni hapa ndani niwaonyeshe kitu. Mpenzi mtazamaji, hapa ndio ninakofanyia unaoshwa miguu ile pedicure. Hiki kiti kina massage na hiko cha kuoshea miguu ni kijakuzi kidogo kidogo. Ningekuwa na nafasi ningewaonyesha. Kwa hiyo unaoshwa miguu huku unapigwa massage na kiti na mashine ya massage. Mambo ni mazuri sana kiukweli. Kuna duka jingine kubwa linaitwa Padams Beauty Parlor. Beauty. Sasa hii Padams, hapa Padams ukiingia unakuta kwanza viwalo vikali vya wadada. Viwalo vikali kabisa. Tena hivyo yani, alafu yale mambo ya urembo urembo wa wadada zetu hapa ndio mwisho wa matatizo. Na hapa ndani ya huu mlolongo wa haya maduka pia kuna duka la vitu vinanukia nukia, keki keki, vitu vya bakery, na kuna dada atanitambulisha jina.
Kwa majina naitwa Doreen Bakes. Duka letu tunajiita hivyo. Tunadili na keki, bites kama sambusa, chapati, kababu, bagia, tunakuwa pia tuna pizza ambazo tunazideliver kwa oda. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, mimi ni mkazi wa huku. Hizi sambusa za hapa ni tambala. Kwanza zitazame zilivyo, zina ngozi laini. Ngozi laini. Dada nishikie afu niekee mdomoni kwangu. Mpenzi mtazamaji, namna ya kuijua sambusa nzuri ya ukweli, ukiangalia ngozi nyembamba ndani unaona nyama. Yaani ni sambusa imejazwa nyama tu. Tambala, hamna mfano.
Jamani, wakati wa kula haturuhusiwi kuongea. Naomba zima kidogo kamera. Kwa wazazi jamani, kitu kinachoitwa Pampers. Pampers za watoto jamani ni changamoto. Sio wengi ambao wanajua. Ziko Pampers nyingi kiukweli sio original. Sitaki hata kuuliza TBS zinapenyaje mpaka kuingia sokoni. Unakuta Pampers na majina makubwa kama Pampers za Huggies, alafu unakuta sio Huggies kweli. Mpaka hizi Pampers za Zari sasa hivi ziko nyingine sio za Zari kweli. Hapa kuna kaduka kadogo kabisa ka Pampers, Pampers original na bei poa. Dada, niambie jina lako.
Kwa jina naitwa Flapo, ni muuzaji wa Pampers aina zote. Natoa huduma ya Pampers aina ya Soft Care iliyotoka kwenye kampuni la Zari, na pia na huduma kama ya wipes za watoto. Kuna huduma pia ya Pampers za watu wazima na pads za watu wazima.
Wapenzi watazamaji, watoto wako very sensitive. Ngozi za watoto ni very sensitive. Kwa mama usipokuwa makini, ukimwona mtoto anapata rashes kwenye Pampers, unaweza ukafikiri kwamba labda sabuni au poda unaoitumia, kumbe ni Pampers ambazo sio zenyewe. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa unayajua maduka yanauza Pampers original kama hili, unahakikisha kabisa kwamba Pampers zako zote unazinunua kwenye duka la Pampers original. Na jamaa wanaziuza kwa bei rahisi sana kwa sababu wanazichukulia kule kwa supplier mwenyewe, hawataki faida kubwa. Na wale ambao mnafikaga mitaa ya Mwenge, haswa mama zetu kule nyuma ambako watu wanasuka, kuna kundi la wasusi na kuna kundi kubwa la watu wanakwenda kusuka kule Mwenge. Kinachofanya wanakwenda kule, wana wasusi wazuri. Sasa wasusi hao wa Mwenge wazuri wamehamia huku Mbezi, na hapa mbele yangu kuna dada ni msusi. Dada, jina unaitwa nani?
Naitwa Paula.
Paula.
Yes.
Paula, imekuwaje kusuka na ususi umeuleta mpaka huku Mbezi?
Kwa sababu naamini kazi yangu.
Na Paula mwenyewe kiukweli jamani ni mrembo. Yaani imekuwaje Paula umeacha kukaa kwenye maeneo yenye watu wengi unakuja huku maeneo kama yetu?
Naamini kazi yako ikiwa nzuri, mteja atakufuata popote ulipo. So nimekaa huku kwa sababu naamini kazi yangu ni nzuri, wateja wanakuja kama hivyo.
Jamani, mpigieni simu Paula kuweka booking ya kusuka. Na naomba wewe unasuka wanawake tu?
Nasuka wanawake, nasuka, nafanya na makeup.
Ya wanawake.
Yeah.
Taja namba yako Paula.
Namba yangu ya simu ni 0754912623.
Haya jamani, wale wa baba mnaruhusiwa kumpigia Paula kwa ajili ya booking za wake zenu kusukwa. Jamani, kwa jinsi Paula alivyo mrembo, naomba hizo simu ziwe simu za kazi tu kuhusiana na ususi. Usije ukaanza kupigiwa simu Paula vipi, Paula vipi.
Yeah.
Kazi tu.
Yes.
Asante sana. Jamani, watu waje Mbezi.
Asante sana, karibuni.
Sehemu ya mwisho kwenye kipindi cha hapa Mbezi Mbezi ni mahali panaitwa Highland Pub. Hapa Highland Pub jamani, hii ndio pub yangu. Hapa ndo ninapokuja kama ni sebleni kwangu hapa. Kuna manager Steve, manager Steve ujitambulishe, alafu tuambie hapa tunapata huduma gani na huduma gani.
Hapa huduma ziko nyingi sana hapa. Hapa huduma kama zote, vinywaji, vyakula, kila kitu unapata. Sasa sijui kama kuna vitu gani zaidi ambavyo hapa unakosa. Hapa unapata chipsi kuku, makange, michemsho yote, bia aina zote, loko na kutoka nje, yani vyote kama kawaida. Mambo ni bwe.
Na watazamaji, mimi kuna siri naomba nisiitaje, sababu nikiitaja watu wanaweza wakanicheka. Sio siku zote mtu unakuwa uko vizuri, kuna siku nyingine unakuwa uko vibaya. Hapa kwa Steve mimi niwe vizuri vibaya, na kunywa kama zote, na kunywa kama kwangu, alafu nikiwa vizuri tunamalizana na Steve. Lakini kuna huduma nzuri sana za chakula hapa kwa Chua hapa. Hapa mnapopaona, angalia hizo nyama, angalia jamaa vijana kazini, alafu wana kuku fulani mtamu sana. Sasa jamani, wale ambao mtakuwa mmekiona kipindi cha hapa kwa Chua, wale 10 wa mwanzo ambao mtakuwa mmeona kipindi changu, ukienda kesho kuanzia kesho kwa Chua, unasema kuna punguzo la Pascal Mayalla la Chua, hapa unakula bure. Chips yai, chips kuku, mishkaki na mambo kama unavyoyaona. Wale 10 wa mwanzo. Tunaendelea na Saba Saba na PPR, tukielezea kwamba jamani, kutangaza sio lazima mpaka Saba Saba. Sisi PPR ukichukua namba yangu Unatuita popote tu katika mlolongo wa maduka yako, na wewe pia tunakutangazia na watu wanakuja wanajaa dukani kwako. Tunakatisha kidogo vipindi vyetu vya Saba Saba hapo uwanja wa Saba Saba, tunaondoa uwanjani, ndo tumekuja Temeke Wailesi, na kuna mafunzo yanafanywa na Amend yakidhaminiwa na kampuni ya TotalEnergies. Na hapa kiukweli mbele yangu naona maafande wamevaa uniform za polisi, lakini wengine nadhani wana uniform za traffic, lakini pia kuna kundi kubwa la vijana na hapo nje kumejaa bodaboda kibao. Kwa hiyo tuanzie na kwa afande, ni nini hasa ambacho kimewaleta hapa?
Kwa namna pekee mimi nianze kutoa shukrani kwa kampuni ya Total kwa ufadhili huu ambayo imeutoa kwa ajili ya kugharimikia programu hii ya utoaji wa mafunzo ya usalama barabarani kwa kundi hili la waendesha pikipiki za magurudumu mawili, lakini hali kadhalika magurudumu matatu. Lakini pia ni kwa namna ya pekee ni shukuru taasisi ya Amend, taasisi ambayo imekuwa ni rafiki na imekuwa ni mchango mkubwa sana kwetu sisi askari wa usalama barabarani, kwa sababu mara nyingi sana wamekuwa wakiendesha programu hizi za utoaji wa elimu ya usalama barabarani, si kwa waendesha pikipiki tu, lakini pia kwa makundi mengine. Lakini pia labda tu niwashukuru pia wahitimu wa leo ambao wamepata mafunzo haya ya usalama barabarani, wahitimu ambao waliamua kusitisha shughuli zao katika vituo vyao, wakaamua kusitisha kwanza kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo ya usalama barabarani, mafunzo ambayo yatakuwa sasa ni dira na mwongozo katika matumizi ya barabara pale wanapokuwa wanatoa hii huduma ya usafiri wa umma. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi naishukuru sana Amend kwa kuendesha programu hii, lakini pia naishukuru sana kampuni ya mafuta ya Total kwa kufinance. Kila mmoja wetu anajionea hali halisi ilivyo huko barabarani. Kuna changamoto kubwa sana kwa hili kundi la waendesha pikipiki alimaarufu bodaboda. Walio wengi, sio wote, lakini baadhi yao niseme hawafati sheria za usalama barabarani. Wanafika kwenye makutano ambako taa haimruhusu, yeye anapenya anakwenda. Anafika kwenye mzunguko ambako anatakiwa aliyeko kulia amruhusu ili yeye apite kwanza, lakini yeye anakwenda. Na matokeo yake sasa inakuwa ni hizi ajali mbalimbali ambazo tunazishuhudia si katika jiji la Dar es Salaam tu, lakini pia katika mikoa mingine nchini kwetu. Mimi naomba niishie hapo, lakini niwashukuru sana Amend, niwashukuru sana Total, kwa namna ya pekee pia niwashukuru hawa waendesha pikipiki ambao leo hii wanapata vyeti hivi vya kuhitimu mafunzo haya ya usalama barabarani.
Asante sana. Mimi ni mkaguzi msaidizi wa polisi Faustina Ndunguru kutoka Trafiki makao makuu kitengo cha elimu. Niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu pia, kama nilivyojitambulisha mimi ni mwalimu, lakini pia hawa ni wanafunzi wetu ambao ni wapanda pikipiki, ni wadau wa usalama barabarani kwa sababu wanatumia barabara kwa sehemu kubwa. Na katika tafiti zinaonyesha ajali nyingi za barabarani zinasababishwa na makosa ya kibinadamu. Makosa haya ya kibinadamu maana yake ni matendo yanayofanywa na watumiaji wa barabara wakiwepo hawa wapanda pikipiki. Kwa hiyo tumetoa elimu kama walimu tukiwakumbusha sheria ya usalama barabarani, nini wafanye ili kuweza kuepuka ajali za barabarani. Lakini pia tumewafundisha namna ya kujihami. Tunajua wazi barabara ina makundi mengi yanayotumia barabara kwa wakati mmoja na kuna changamoto nyingi sana barabarani. Kwa hiyo ili kuweza kuzuia ama kupunguza madhara yatokanayo na ajali, ni lazima kila kundi linalotumia barabara liweze kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Lakini pia tumewahimiza umuhimu wa uvaaji wa kofia ngumu. Inapokuwa imetokea ajali ya pikipiki na mpanda pikipiki hajavaa kofia ngumu, iwe ni abiria ama iwe ni dereva, maana yake madhara yanakuwa ni makubwa mpaka yanapelekea vifo. Fikiria kwamba wewe mpanda pikipiki umepata ajali, umejigongesha kwenye nguzo, kwenye jiwe na hali haujavaa kofia ngumu, madhara yake ni makubwa kabisa na ambayo yanapelekea pia vifo. Kwa hiyo tumewakumbusha pia sheria inakataza mtoto chini ya miaka 9 haruhusiwi kutumia usafiri wa pikipiki. Bodaboda sawa ipo, lakini wewe ndiwe dereva ambaye ukifahamu kwamba sheria inanizuia mimi nisipakie mtoto chini ya miaka 9, basi hautafanya hivyo na utasababisha sasa mazingira barabarani kuwa salama na vile vyanzo vitokanavyo na sababu za kibinadamu kwa 75% mpaka 80% vitapungua kabisa na barabara itakuwa ni rafiki. Nawapongeza sana wadau wote ambao wamehusika pia kufikisha ujumbe huu kwa Watanzania wenzangu juu ya Kufuata kanuni, taratibu na sheria za usalama barabarani.
Asante sana. Mimi naitwa Neema Swai, ni mwakilishi wa Country Manager Amend Tanzania. Kwa nini Amend tumeamua kufanya kazi na kundi hili? Takwimu za usalama barabarani kutoka WHO zinaonyesha kwamba sababu namba moja ya vifo kwa kundi la vijana ni ajali za barabarani. Ndio maana tunaishukuru Total Foundation kwa kuamua kudhamini mafunzo haya, na sisi tukaona hapana, lazima tushirikiane na walimu wa Chama cha Madereva Tanzania CHAWAMATA ili kutoa mafunzo ya usalama barabarani kwa madereva wetu. Ndio maana leo tuko hapa, na hili halijaanza jana au leo, ni shughuli au activity ambayo imekuwa ikiendelea. Tayari tumefanya Tanga, Dar es Salaam hii ni awamu ya pili na tunaamini tutaendelea nayo. Lengo letu tuwe na jamii salama.
Chama cha Walimu wa Madereva Tanzania ni chama ambacho kilisajiliwa mwaka 2002 na kilianza kutoa mafunzo ya usalama barabarani kama kutoa mafunzo kwa madereva mwaka 2007. Sisi tumeungana na shirika la Amendi, lengo letu hasa kutoa mafunzo ya usalama barabarani hasa kwa kundi la madereva wa bodaboda. Tumeona kwamba tuwafundishe mbinu bora za kuepukana na ajali ili wanapomaliza mafunzo yetu tunaamini kwamba watakuwa salama.
Afande wewe nakusalimia tu na kusikia jina lako.
Asante sana. Nashukuru kwa majina, naitwa Coplat Subilege, nipo Trafiki Temeke.
Asante sana. Mtu wangu wa Total, naomba ujitambulishe kidogo Total Energy na kwa nini mmeamua kudhamini.
Mimi naitwa Jamila Tindwa, ni meneja wa mawasiliano wa kampuni ya TotalEnergies Marketing Tanzania, na kupitia mfuko wetu wa Total Foundation, Energies Foundation ndo tumeweza kudhamini programu hii ya mafunzo kwa watu wanaoendesha bodaboda, kwa sababu usalama kwanza kwa kampuni ya Total. Tunaamini kwamba ili tuweze kufanya biashara zetu na tuweze kuwafikia Watanzania lazima tuzingatie usalama. Kwa hiyo kwa sababu usalama ni moja kati ya nguzo muhimu sana kwa kampuni, tumeona tushiriki katika kufundisha usalama barabarani, na hatufanyi kwa bodaboda tu, tunafanya kwa wanafunzi, na kwa sasa hivi tunafikia shule 50 ndani ya Dar es Salaam, na tunategemea kufundisha wanafunzi karibia 10,000 wa shule za msingi za Dar es Salaam. Lakini ili tuweze kufanya jamii iwe salama, lazima pia tuangalie makundi ya madereva ambao wanahusika moja kwa moja kwenye jamii yetu. Najua kuna madereva wa daladala, kuna madereva wa magari madogo, lakini madereva wa bodaboda hawa ndio wanaingia zaidi kwenye jamii yetu, kwenye mitaa ya ndani ambao hata madereva wengine wanaweza wasifike. Kwa hiyo tukaona hili kundi ni muhimu sana ili jamii iwe salama, watoto wawe na uelewa kuhusu usalama barabarani, lakini pia kundi hili ambalo linaongoza kwa takwimu kwa kuathirika na ajali za barabarani na lenyewe liwe na uelewa kuhusu usalama barabarani ili tutengeneze jamii iliyo salama. Bodaboda, asante.
Jamani, naomba bodaboda mmoja wawili mseme mmefaidika nini na mafunzo haya, mmoja tu au wawili.
Asante. Kwa jina naitwa Mustafa Muhammad Sefu. Nashukuru uongozi wote ambao umehusika katika kusimamia zoezi hili. Tunashukuru Amendi, tunashukuru jeshi la polisi, lakini pia tunashukuru Total Foundation. Tumenufaika katika zoezi hili kwa sababu wengi wetu tulikuwa hatuna elimu ya usalama barabarani, lakini vingi tumejifundisha katika kozi hii fupi. Tunashukuru tutakuwa mabalozi wazuri huko barabarani kwa wenzetu. Asanteni.
Tulikuwa hapa Temeke, shule ya Wailesi, ambako wanafunzi madereva wa bodaboda wamepewa elimu ya usalama. Tunarudi uwanjani kule, uwanja wa Sabasaba, kuendelea na vipindi vya Sabasaba na PPR. Asanteni na kwaherini. Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na mambo ambayo umeyaona ndani ya maonyesho kwa siku hii ya leo. Sisi PPR tuko kila siku kuwaletea mabanda mbalimbali na hatuna bei, tuko karibu na bure. Kwa kutuhitaji basi tuwasiliane kupitia 0754 270 403. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla, nikiwaambia kabisa katika Sabasaba hii, Sabasaba na PPR ndiyo kipindi chako. Asanteni na kwaheri.